Na mrembo na unasota, mwambie haki ya Mungu ingekuwa Disemba ungenitambua. Mwambie haki ya Mungu ingekuwa Disemba ungenitambua. Mambo Nairobi? Mambo time is two. Hey, hey. Hata Nairobi kuna wakale. Nimegundua ukweli. Unajua mkale mrembo hata achelewe kufika date, yeye anakuanga genuine. Unauliza we Jepta, tulikuwa tukutane saa 8 umefika saa 9, anakuambia hey, hata shukuru Mungu nimefika. Imagine nilikuwa nimevaa high heels, nikaona inanileta pole pole, nikatoa sole nikaweka ya rubbers. So unaona nimekuja mbio.
Laugh Festival Africa, 10th of December at KICC, with Africa's most hilarious septet, Malawi's Daliso Chaponda,
You're from Ghana. What's your name? Tuesday? Sunday! You see what I'm saying?
Luis Ogola from South Africa,
First World London, what did I see? Fox. This fox was investigating a crime. Like that's how come.
Salvador from Uganda,
With or without elections, we know who our president will be.
Zimbabwe's Q Dube,
My name is Q Dube. I'm from Zimbabwe. I'm not going back.
Celeste Ntuli from South Africa,
Divorcees with kids, I date you today, tomorrow I'm a parent.
MC Jesse.
Alafu kuwe na kamonya, nimekuja kuona Jesse. Jesse!
Hosted by Churchill, these guys will make you go, oh my ribs. Grab your ticket now at mtickets.com. Gentlemen, bring your wallet. Ladies, come looking glam.
Laugh Festival Africa.
Hawa ni wakale. Hey, leo ni Legends Edition. Hata huko kwetu Kakamega kuna ma legend. Ni ile hamwatambui tu. Kakamega kuna ma legend, mnaonanga sijui tunatambua ma legend nyewe watambui. Juzi nimekuwa Legends Day Kakamega. MC anaita ma legend, but ma legend wetu ni watu funny funny. Unasikia MC anakuja, watu wa Ingo, watu wa Ingo, hamjambo? Fanya mmangalio tuko na ma legend. Ningependa kuita legend wa kwanza. Haya, wapi makofi ya Jackson Wafula? Wafula anakuja, Mambo. Mimi naitwa Jackson Wafula. Mimi ndo legend wa kwanza kukula popcorn korokoro tatu bila maji. Hey, unajua nimeangalia Nairobi. Nairobi mna maneno. Nimeangalia kuna mashow hadi huko Nairobi, waimbaji wanaoana, matajiri waoana. For example, Size 8 na DJ Mo wanaoana. Hadi huwa wanaulizwa in live interview. So Size 8 na DJ Mo mlipatana aje? Okay, yangu tu ilikuwa mateke, mateke, mateke. Anu mse alikuwa na mixio mateke, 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 tukapatana, so iko sawa. Huko kwetu pia unapata tu Kakamega wanauliza, so Jennifer. Jennifer naambilianga utuambie ulipatana aje? Wamama Waluhya huwa wanaongea sana kushinda wanaume. Unasikia, he? Pepe uniwachie chance nijibu hiyo swali. He. Ilikuwa tu kwa matanga. Wa he. Huyu mzee wangu ndiye alikuwa anachimba kaburi. He. Wa he. Haki ya Mungu nikaangalia mama Sole tu venye alikuwa anainua chembe hivi. Nikaangalia masikwembe nikaona this is the man to be. He. Wacha. Venye aliinua tu chembe hivi. Nikaangalia makwapa. Kuona venye alikuwa ameachilia tu manywele hivi. Nikaona ni kama alikuwa na makunguni huku ndani. Nikajiambia tu wa kama huyu jamaa anaweza fuka wanyama huku, mimi atanishinda kweli. Hey. Hey, but huko ni Western. True story. Umewahi kwa hoteli, uko tu kwa meza yako peke yako, umekula chakula yako mpaka umemaliza, lakini jamaa amekaa meza next anapiga story nyingine tamu mpaka inabidi uitishe chakula ingine ndio uendelee kusikia huyu jamaa anasema nini. Unasikia unakula tu hapa, jamaa ana receive simu hapo. Alo Flomena. Hey, ye, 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 ye. Kumbe sijekwambia. Kumbe kama bibi yako ameamua kukuplay, hata ukwe mwanajeshi wa SWAT, NYS, KDF ama American ama Navy Seals, hakuna kitu utamfanyia.
Nasikia bibi ya Ando alikuwa anashuku ati bibi yake anamuplay. Ati akanunua umbwa German Shepherd mnono. Akaweka kwa gate. Ati sasa Wambilianga akashangaa mbona hii umbwa inanona inanona na haishiki mwizi. Kumbe ati bibi yake alikuwa anamuplay na jamaa wa butchery. Nasikia nani alikuwa watchman wa Mbilianga. Ati sasa kumbe huyo jamaa wa butchery alikuwa anakuja kwake usiku na mfupa kilo 8 bwana. Ati anapatia German Shepherd pale imuume inamuhaga. Asante sana, that was my time. Thank you.